Abandu beingo mrembe, mrembe handi, muli moyo. Asanteni sana. Nimeona dalili Kakamega. Dalili ya mvua ni nini? Nimeona mawingu imetanda Kakamega. Tuliamua ati mkutano wa kwanza wa kampeni wa mwaka huu tunaleta hapa Kakamega. Leo tarehe 3 Nini?
Nende lwimbo lwa dijitali khokhumenyekho limenya lya digital mufwananishekho nende lya khale mulole khuli kaba karyena khuche. Bindu bichenjanga silone kumusinywe. Baluya bange kayo mbabolelekho. Bindu bichenjanga silone kumusinywe. Enywekhe mubolelekho koya mukhebulile. Bindu bichenjanga silone kumusinywe. Yabakhale manyile aniloko wase. Bindu bichenjanga silone kumusinywe. Olile dijitali bindu bibatilika. Bindu bichenjanga silone kumusinywe. Nolumuyinda yeto mutambi wase.
Basi karibisheni Joho.
Asante. Thank you.
Haya. Haya. Mlikuwa mnauliza Joho. Simeona amefika. Sasa team NASA iko complete hapa Kakamega. Tulisema hatuendi Mombasa, hatuendi Kisumu, hatuendi Nairobi, tunaenda Kakamega. Na bahati nzuri wameleta hapa hapa Bukhungu Stadium. Hapa Bukhungu Stadium kuna historia kubwa zaidi. Kwanza zamani nilipokuwa mtoto mdogo, tulikuwa tunakuja hapa hapa Bukhungu Stadium kwa mpira. Mjomba wangu alikuwa anacheza mpira kwa timu ya Central Nyanza. Timu ya Central Nyanza ilikuwa inacheza na timu ya North Nyanza. Na ilikuwa inachezwa hapa hapa Bukhungu Stadium. Wakati hiyo North Nyanza ilikuwa na timu kali sana. Elijah Lidondi, Shamsi Moto, Okumomare Wembe, Joe Kadenge. Hao wote walikuwa ni timu ya North Nyanza. Central Nyanza kulikuwa na Bobby Oronge, Odura Poyo, Olela Sambusa mkati wa Kaloleni, goalkeeper Onyul. Sasa tukikuja hapa tulikuwa tunakuja na mabasi hapa ndani. Na timu ya North Nyanza walikuwa wanakuja kwa vishindo sana. Na wanaimba, "We mama ai ng'ombe, we mama ai ng'ombe, we mama ai ng'ombe, wala we mama ai ng'ombe." Naye timu ya Central Nyanza tukiingia na tunaimba kama nene, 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 wololo, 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 Ilikuwa ni ya kirafiki kabisa. Hapa katika stadium hii nimeona Elijah Lidonda akipiga penalty pale, imeenda ikapiga, kulikuwa na nyuma kule, kulikuwa na pole pande ile, ikapiga mpaka mpira ikapasuka. Kwa hivyo tuna furaha kuanzisha mwendo wetu wa safari ya kwenda State House hapa Bukhungu Stadium, na kuambia wana wa Ingo ya kwamba safari imeanza. Mara ya mwisho nilisema kumepambauka, tunasema safari imeanza ya kupeleka Jubilee wapi? Wapi? Juzi Uhuru anasema ati mtu ambaye analeta shida Kenya hii ni Raila. Ati Raila ndiye adui maendeleo Kenya hii. Mimi nataka kumwambia yeye, kazi ya Raila kama kiongozi ya upinzani ni kukosoa serikali, kuangalia kama serikali inafanya mzuri au inafanya mbaya. Wakifanya mzuri tunawasifu, wakifanya mbaya tunawakosoa. Bahati mbaya wamekuwa mara mingi wakifanya mbaya tu. Hata utasifu kitu ambaye haiko. Kama wanaleta YS kule Kibera, alafu wanatumia hiyo kuiba pesa, ni sifu Uhuru au ni mkosoe? Ni msifu ni mkosoe? Hiyo NYS peke yake waliiba zaidi ya shilingi bilioni 20. Bilioni 20 sio bilioni 1.6. Sasa mambo ya Eurobond, nimepiga darubini, nimeangalia na macho ile ya mwewe, nikaangalia, sioni pesa imeenda wapi. Tena tukauliza Auditor General, angalia kama pesa iliingia. Auditor General ameangalia, amesema nikienda kwa benki kuu sioni pesa imeingia. Nikienda kwa mawizara sioni pesa imeingia. Sijaona pesa hii, hata harufu yake sijasikia. Lakini hiyo ni pesa mzito ambaye ikiingia katika uchumi ya Kenya mpaka usikie harufu yake, mpaka uone ishara ya hiyo pesa. Sasa nikikosoa kuna makosa? Kuna makosa? Hiyo pesa haijaonekana. Ile ya pesa ya hospitali ya matibabu ya wagonjwa watu wa TB, ya wale wakina mama, imeenda, zimeenda bilioni 5 na kitu. Wale walikuwa wanahusika, dada ya Uhuru, kazini yake, usimsikia haya, mjomba wake. Nikimkosoa kuna makosa hapo? Nikikosoa kuna makosa? Naibu wake, haya, naibu wake Bwana Ruto anapeleka askari kupiga watoto wa shule tear gas, kwa sababu yeye anataka kunyakua shamba ya shule. Hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Na pale Majengo hoteli vile vile amenyakua shamba ya ploti ya Airport Authority, sio? Hata kule upande ya Eldoret alinyakua shamba ya mtu mwingine. Si mnasikia? Si mnasikia? Kila hapa na pale. Nikikosoa kuna makosa? Kuna makosa? Wanasema ati watu wa NASA wanataka tu uongozi, ati wanagawanya tu uongozi, ati they're only interested in sharing power. Nasema utawala ni power. And what we are saying is that sisi tunataka kugawanya power. Hatutaki kuweka power chini ya mkono ya watu wawili peke yake. Una Ruto. We want to share power. We want to divide power. We want to diffuse power. We want to use power for the benefit of the people of Kenya. That is the meaning of governance. Good governance requires that power is diffused so that people can feel that power in a positive way. Hiyo ndio sisi kama NASA tutafanya. Hapa leo tukizindua leo hapa kampeni yetu, tumekuja hapa na blueprint yetu ya mkoa wa Magharibi. Hii blueprint hapa, na nyinyi mtapata fursa ya kuyasoma, inasema yale ambayo serikali ya NASA itafanya ikichukua utawala. Pande hii, kwa upande ya elimu, kwa upande ya matibabu, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya kunyunyisha maji kwa mashamba, kwa upande ya mashamba, kwa upande ya biashara, kwa upande ya hali ya afya, yote iko hapo ndani. Kwa sababu nipate na copy. Hii ni blueprint yetu, Western Region Investment Plan. Vile tutafanya investment hapa katika Western Region ili maendeleo iweze kuharakishwa. Hii si kama ile ahadi ya Jubilee. Hii si kama ile ahadi ya Jubilee. Sisi tunatoa ahadi ambayo tuna hakika tunaweza kutimiza. Ahadi ya Jubilee walitoa ahadi mingi zaidi, hawakutimiza. Sasa wanazidi tena kutoa ahadi mpya. Walisema wakishika hatamu ya utawala ndani ya siku 100 laptop katika kila shule. Mmeona hizo laptop? Mmeziona? Hamjaziona na mtaziona, manake imebaki siku 90 peke yake. Walisema ati wakishika namna hii gharama ya maisha itarudi chini. Imerudi chini. Bei ya unga iko wapi? Bei ya sukari, bei ya maziwa, nauli ya matatu. Walisema ati watatengeneza lami kilomita 10,000. Mmeziona hizo? Mmeziona hizo lami? Mmeziona? Hamjaziona. Na walisema ya kwamba ugatuzi itafanya kazi. Imefanya kazi? Kwa hivyo ahadi ya Jubilee ni kama kunyamba kwa punda. Sasa wameanza tena kutoa ahadi mpya, ati wakishika, ati kuanzia mwaka ujao watoto wanasoma bure mpaka kwa sekondari. Sisi na Kibaki tuliposhika tulitoa ahadi ati tukiingia kwa serikali primary itakuwa free. Free primary, sio? Tulishinda Disemba na tukianza Januari tukaanza mambo ya free primary. Tulianza tu kuanza. Tulianzisha tu kuanzisha. Sio? Sasa mara hii tumesema, na ndio sasa wanaiga. Sisi ndio tulisema primary, secondary school itakuwa free. Na hiyo tutaanza, manake mpango ya pesa serikali inaanza mwezi wa Julai, sio Januari. Kwa hiyo sisi tumesema tukishika namna hii kuanzia Septemba watoto watasoma bure katika shule zote za sekondari, sio Januari, Septemba mwaka huu, tamu ya mwisho watoto watalipa karo katika sekondari zetu zote.
Sisi tunasema na tunatenda, sio ile tenda ya Ruto kusema tumetenda, tumetenga, tumetenga, tumetenga. Yote ni ahadi ya bure ambayo haina chochote. Sasa wanasema serikali ya NASA ikiingia watafuta machifu yote wanapeleka nyumbani. Hiyo ni uongo mtupu. Sisi tulisema, tuliwaambia, maana yake ile fungu ya 17 ya katiba, ya schedule ya katiba imesema ati the system known as provincial administration shall be restructured to conform with the devolved system of government. Yani tutaiunganisha ili ingieni kwa ugatuzi ifanye kazi sawa sawa, na hata wale village elders tutawaweka na watazidi kupata mshahara na kufanya kazi yao sawa sawa. Hatutawapeleka nyumbani tuwafukuza. Sisi tunataka kuzalisha kazi, vijana wanapata kazi, wamama wanapata kazi, hata wazee wanapata kazi, ili wapate rupurupu, sio ili rupurupu ya wazee tutazidisha kutoka 2000 mpaka 3500 na itagawanywa bila ubaguzi. Hawa wanabagua, wengine wanapata, wengine hawapati. Lakini sisi tumesema mtu yote ambaye ako na zaidi ya umri ya miaka 70, mama na mzee atapata rupurupu. Sawa sawa. Sisi tuko na mpango ya kubadilisha maisha ya Wakenya wote kwa jumla, ili Wakenya wawe kama kitu kimoja. Tumesema ndani ya siku 90 gharama ya maisha itarudi chini, hiyo bei ya unga itarudi chini, sio hii ya hawa jamaa ambayo wanafanya tu kwa sababu ya kampeni. Mwaka jana mpaka mwaka huu wakulima walikuwa wanalia walipwe shilingi 3,200 kwa gunia. Jamaa wamekataa. Wakati tulikuwa tunawacha serikali, mimi na Kibaki na Kalonzo, bei ya mahindi kwa wakulima ilikuwa 3,200. Jubilee walipoingia wakarudisha chini mpaka 2,200. Sasa wakulima wakaanza kulia, je, hii inakuwaje? Gharama ya maisha imepanda, bei ya mbegu imepanda, hata bei ya mbolea imepanda, na hii inashukisha bei ya nini ya mahindi. Sasa walikataa kulipa wakulima wa Kenya 3,200. Wakati hii wanalipa wakulima wa Mexico 4,600. Wako tayari kununua mahindi shilingi 4,600 kwa gunia kwa wakulima wa Mexico. Wamekataa kupatia wakulima wa Kenya 3,200. Je, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Na hiyo mahindi inakuja duty free. Sasa walisema ati wanaitisha mahindi kutoka Mexico. Mexico ni kilomita karibu 10,000 kutoka Kenya. Sasa ndani ya siku 3 meli imefika Mombasa. Hiyo meli ilikuwa ni ndege. Ilikuwa ni ndege. Ruto anasema ati wanasema mbona wanasema imekuja kwa haraka. Tuliuliza tu hii meli yenu ilikuwa wapi? Wanasema oh, meli ilikuwa hapa Afrika Kusini, ilikuwa na ngoja. Wakenya wanaumia, wanasema meli inangoja hapa Afrika Kusini. Mbona hiyo meli yake kuja mapema? Jubilee wanazoea kudanganya Wakenya. Wanafikiri Wakenya ni wajinga sana, sio? Sivyo? Lakini sisi tumesema mjinga sasa amerevuka, sivyo? Nataka kuambia nyinyi wana wa Ingo, mara hii mlifanya vizuri, mliitikia wito wetu na mkaenda mkajiandikisha vizuri kwa kura.
Hii kura mmeandikisha vizuri sana. Sasa hapa imefika magharibi yote ni milioni 1.9. Sasa ndio tumechukua hiyo kura zote, tumepima kwa eneo zote za NASA, tumepimana nao kwa mizani, kwa uzito, na tumeona kama sisi tuko mzito kushinda wao. Ndio sababu tunasema tuko na 10 million strong. 10 million strong. 10 million strong. Hiyo ni kura ambaye tuko naye ndani ya mfuko. Iliyobaki sasa ni kutoa hiyo kura kwa mfuko ingie kwa debe. Nataka hiyo kura itoke kwa mfuko ingie wapi? Sasa hiyo inaitwa first, kwanza get the vote. Get the vote. Pili, get out the vote. Tatu, protect the vote. Sawa sawa. Sasa ile ni baki ni sasa kuhakikisha kwamba kura siku ile tarehe 8 mwezi wa 8 imetoka kwa mfuko imeenda wapi? Kwa debe. Sawa? Tunapanga namna hii. Katika kila kituo cha kupiga kura tunataka kuwa na watu tano. Tano tano. Tano tano. Mwenyekiti, katibu, mweka hazina, mama na kijana. Sawa sawa? Sawa. Hawa watu kazi yao ni kuangalia hiyo station na wawasiliana na headquarter yetu Nairobi. Sasa register imetoka. Tunataka kila mmoja wenu aende pale sasa hivi, aende angalia, hakikisha kwamba jina yake iko pale na ameweka kidole yake na imetoka. Sawa? Imebaki siku kama siku 6 hivi. Nataka kila mmoja wenu aende acheck kama jina yako ndani ya register. Sawa? Manake wakipatikana hayuko wataingiza jina yako sasa. Sasa hiyo register watapublish. Alafu tutakuwa na register kila polling station. Kitakuwa na register kila polling station. Na tutachapisha majina ya wote ambao wamekuwa registered pale. Na hii kamati itakuwa na hiyo register. Siku ile ya kupiga kura, nataka alfajiri na mapema. Kwanza kama tumelalia kura kesho, sasa mama mzee asikuje karibu na wewe. Mwambie hapana, leo ni vita, kesho tutasherehekea tukishapeleka Jubilee nyumbani, nitakupatia wewe. Sawa. Alafu sasa nataka vijana kifika usiku wa manane mmetoka, mnaenda kwa vituo ya kupiga kura. Sawa. Alafu saa ile kuna ile register na maagent wako naye kule ndani. Mtu akipiga kura tik, akipiga tik, kupiga mpaka sasa kifika saa 3 wanaangalia wangapi wamepiga kiasi hii, nani bado hajapiga, fulani fulani fulani. Vijana wanatumwa wanaenda nyumbani kuchukua wale watu waletwe wakuja wafanye nini? Sawa. Sawa. Hata wagonjwa kwa hospitali wanachukuliwa, wanaletwa, wapige kura ndio warudishwe kwa hospitali. Hatutaki kuona hata kura yetu moja imelala. Sawa? Sawa sawa. Ili ikifika saa 7 najua tunaombea Jubilee bye bye. Bye bye. Bye bye. Sasa baada ya kituo kufungwa, wakimaliza namna hii, hiyo debe inamwagwa hapo, alafu inahesabiwa. So wanahesabu, wanahesabu, tunahesabu. Alafu saa ile ambaye matokeo imetangazwa, vijana wale agent wetu anachukua hiyo kwa simu, anapiga picha, anarusha. Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa wanahesabu, tunahesabu.
Wanajumlisha, tunajumlisha. Wanahesabu, tunahesabu. Wanatangaza, sawa sawa. Mara hii mjinga amerevuka. Mjinga amerevuka. Mwerevu yuko wapi? Hakuna. Na tumesema vile juzi mahakama imeamua ati kura kiwa kama imetangazwa na yule returning officer katika constituency, hiyo ni final. Hiyo ni final. Hakuna mtu anakaa Nairobi ati ni super returning officer ati anaweza kubadilisha. Hiyo ukitaka unaenda mahakamani. Sasa wameenda mahakama, wanataka hiyo ibadilishwe. Tunasema sisi tumekataa. Sisi tumekataa. Sisi tumekataa. Sisi tumesema hiyo hatutaki kuona kama inafanyika, manake hiyo ni njama ya kujaribu kuiba kura. Sawa sawa. Kuna tayari uamuzi wa mahakama kuu, Supreme Court, katika kesi kunaitwa Shahbal versus Joho. Yule Shahbal alipeleka Joho mahakamani, na alipopeleka Joho mahakamani, Joho alimshinda. Lakini mahakama alisema, Supreme Court alisema ati the results as announced by the returning officer at the constituency is final and only a court of law can alter. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo tutaenda namna hiyo, hakuna kubadilisha hiyo. Kwa hivyo sasa nataka vijana muwe tayari. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Hii sababu ya kupeleka Jubilee nyumbani ni mingi zaidi, lakini muhimu zaidi, number 1, gharama ya maisha. Sawa. Pili, ufisadi. Tatu, ukosefu wa kazi kwa vijana. Sawa. Wanne, kutoheshimu ugatuzi. Sawa. Kutoheshimu ugatuzi. Sasa watano ni ukabila. Ukabila. Alafu wa sita ni usalama. Upotevu wa usalama. Usalama imezorota. Kila mahali unalala nyumbani una shida zaidi. Sasa ile unapiga simu kwa polisi, unaambia kwamba nimevamiwa hapa na wajambazi, wanaambia wewe ati hawana pesa ya petroli, ati hawana petroli ya kuja. Lakini wakisikia tu harufu ya chang'aa namna hii, hao ni wale wale wako hapa. Wanakimbia moja kwa moja. Lakini mimi sijui pale ingine ambaye chang'aa ilipiga marufuku. Wananchi wanajiburudisha, wanaenda kuwasumbua. Lakini saa ile ambayo wananchi wanahitaji ulinzi wao hawako. Sasa hajui ya kwamba polisi ni mtumishi wako. Maana yake hiyo bunduki amebeba ushuru yako, risasi ndani yake ushuru yako, mshahara yake ushuru yako, uniform amevaa ushuru yako, nyumba yake ushuru yako. Wewe ndio boss, sio? Sivyo? Sisi tutaleta police reform. Tuta reform police force iwe people friendly. Tutawapatia mshahara ya kutosha, wawache kusumbua wananchi hapo kwa barabara. Anasimamisha gari ati yo naonekana taya hakuna hapa, atipiga honi, ati nini, wapi insurance? Lakini kitu nataka ni kitu kidogo tu.
KK. Walianza kusema ati toa kitu kidogo, TKK. Baadaye wakapandisha wakasema toa kitu kikubwa, TKK. Sasa wanasema toa kila kitu, 2KK. Sisi tutahakikisha kwamba watu wetu wako na usalama. Juzi tumekuwa kule Bonde la Ufa, kule watu wanavamiwa na majambazi na bunduki, wanapiga watu na risasi. Kuna mama moja alijifungua, ana mtoto wa siku 2, amebeba hapa anajionyesha, anapigwa risasi mama na hiyo mtoto wanaua. Kijana mmoja anachunga ng'ombe ya wazazi wake. Kijana mtoto wa miaka 13 amepigwa risasi, mguu umevunjika. Ako katika Kenyatta National Hospital na kumwana kule. Sasa Ruto akienda kule anaoda sasa watu wapewe bunduki. Sasa wewe unapewa bunduki ati wewe ujikinge naye. Sasa hii ni kuonyesha kwamba polisi amewachia wewe, sasa usalama yako ni juu yako. Wewe una bunduki G3, wale wanakuja na AK-47. Ati sasa kama umewawa shauri yako. Sasa jukumu ya serikali ni kulinda wananchi, sio kupatia wananchi bunduki ati wajilinde nao peke yao. Hiyo inaonyesha kwamba serikali imeshindwa, zimeshindwa. Zimeshindwa. Kuleta usalama wameshindwa. Kupigana na ufisadi wameshindwa. Uhuru alifanya mkutano kwa State House akasema, jameni, nimefanya hii, nimefanya hii, ufisadi, sasa mnataka nifanye nini? Sema ameshindwa. Kama ameshindwa, enda Gatundu, wacha Raila aingie pale. Sisi tukishika, mtaona mabadiliko makubwa. Tutatumia ile kifagio ya Magufuli, ndio tutatumia hapa. Baada ya siku chache tu wale wezi watakuwa wanakimbia tu, kila mmoja atakuwa anakimbia hapa na pale. Mtapena pesa imerudi kwa hazina ya serikali mingi zaidi. Hiyo pesa haitakuwa watu wanatembea naye kwa magunia kama vile Ruto anazoea kuja naye kwa magunia, ati harambee hapo, harambee hapo huko. Hiyo siwezi, siwezi, siwezi. Sisi tutahakikisha kwamba kuna nidhamu kwa utumishi wa pesa ya umma, na kila peni tutaweza kwa account. Sawa sawa. Sasa mimi manake niko na timu yangu hapa, na nitarudi kufunga mkutano na kucheza ile mpira yetu. Sawa sawa. Bado, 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 mambo bado, mambo bado. Kabla sijaita Joho, kabla nataka kwanza nilete kijana mmoja hapa, mbunge kutoka upande huko ya Bonde la Ufa. Langat, njoo hapa. Huyu Langat njoo hapa. Huyu mheshimiwa yeye alikuwa mkimbiaji marathona. Yeye alikuwa mkimbiaji marathon, alikuwa champion. Sasa amekuwa mbunge. Tulikuwa naye.